Kwa kifupi, sina mazungumzo isipokuwa natoa shukrani sana kwa hatua hii tuliofikia. Maanake nikikumbuka kipindi cha 2006 nilifanya mahojiano na kipindi cha DBC, tulikuwa hatuna madawati, nilikuwa nasoma darasa lile pale, ikawa hatuna dawati, ilibidi tukae chini na kuendelea kusoma. Lakini leo mambo yale yamepotea, hamna tena. 2006 tunakaa chini tunasoma, lakini leo wanafunzi wote wanakaa kwenye madawati. Hizi zote ni juhudi za serikali ya awamu ya sita na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha wanafunzi wanakaa kwenye madawati, vyumba vya madarasa vinaongezeka na elimu inaenda kuwa mkombozi kwa watoto wa Kitanzania. Hatua kwa hatua Hii inaonyesha ni hatua gani ambayo imefikiwa mpaka dakika hii katika kuleta maendeleo, na kwa hilo tunashukuru.
Na mama.
Na mimi kama mwanafunzi niliwahi kusoma hapa, na waomba wanafunzi ambao mupo sasa mujitahidi katika maendeleo ya kusoma na muwe na juhudi na bidii ili kesho na kesho kutwa na nyinyi muweze kuwa wasemaji au wakombozi wa taifa hili.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi huku wana furaha sana na hili jambo tena kubwa sana. Kama sasa hivi wameondoka na hofu kwamba eti kwamba watabomolewa, wataondoshwa, kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Rais kama unavyojua anasimamia haki, anasimamia maono ambayo anayo, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee hivi hivi kutetea haki za watu wote wa Mzimuni na Watanzania kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, kampeni yetu ya hatua kwa hatua na mama ni kampeni kama unavyojua nilivyokuambia awali, ina malengo yake na matarajio yake. Lengo lake la kwanza ni kusemea zile hatua ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya Tanzania mzima kuanzia kata yetu ya Mzimuni na kitaifa. Kwa hiyo kampeni hii itaenda kama leo umekuja hapa kutuzindulia, tunakushukuru sana, lakini hii ni kampeni endelevu, itaenda kuongea yale ambayo na kuonesha yale ambayo Mheshimiwa Rais ameshafanya. Kama unavyojua, unasikia huko Kigoma kumezima majenereta, unasikia sijui wapi madaraja yanaendelea. Afya kama unavyojua, juzi katoa hela nyingi sana kwa ajili ya kuwekeza kwenye afya, na juzi tu ametoa milioni 700 na kadhaa kwa ajili ya madawati na kuongezwa kwa madarasa. Zote hizo ni hatua za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambazo amezipiga katika taifa letu. Pongezi kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni yetu ya hatua kwa hatua mpaka sasa hivi kama nilivyosema awali, niwashukuru kata yangu ya Mzimuni, uongozi wa Chama cha Mapinduzi, uongozi wa jumuiya ya wazazi na vijana pamoja na UWT. Baada ya kuleta hili wazo langu kwenye ofisi ya chama, tumeweka vikao na nashukuru Mungu bwana, nimeungwa mkono, na kama unavyoona hapa uongozi wote wa jumuiya zote upo hapa, na washukuruni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, matarajio yetu ya kampeni hii, matarajio yetu ni makubwa. Tunataka tuongeze uweledi wa kuhamasisha na kuongelea yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya na ambayo anaendelea kuyafanya katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo hii kampeni yetu haijaishia hapa, ni kampeni endelevu, na sisi kwa vile tumejitolea, hii hapa ni mwanzo tu, lakini utaendelea kuona mambo mengi mazuri, kwa sababu kuna mambo mengi sana hapa yamefanyika, watu hawajui, wanahitaji wapewe elimu ili wayajue, wasione kama serikali imelala. Serikali haijalala, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu inapiga kazi. Serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, pongezi kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyokuambia kwamba hii kampeni ni endelevu, na leo kama unavyojua sisi tumesema hatua kwa hatua yetu sisi wanamzimuni, kidogo tulichokuwa nacho tumesema hatua yetu tumeipiga kwenye shule yetu ya katika kata yetu hapa. Katika kata yetu kuna shule tatu na wote walimu wakuu wako hapa, kwa sababu tumewaomba tuje tutoe kile kidogo tulichonacho kwa ajili ya kumsupport Mheshimiwa Rais, kwa sababu kama unavyojua Mheshimiwa Rais vipaumbele vyake vikubwa ni kwenye elimu, afya na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Na sisi tumeanza leo kwenye masuala ya elimu, tutaenda kwenye afya na mambo mengine. Leo tumekuja na kidogo tulichokuwa nacho hapa, tutakikabidhi kama kuonesha msisitizo wa hili jambo, kama Tuko nalo bega kwa bega na tuko na Mheshimiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuko naye bega kwa bega kwenye masuala ya elimu. Tumekuja hapa kuwaletea madaftari kwa wale watoto ambao wasiojiweza na vile vile kwa vile vitendea kazi kwa walimu pia tumewaletea, ili tuwaunge mkono, tuwape moyo kwa jitihada kubwa sana wanaifanya katika kutekeleza sera ya elimu inatekelezwa katika kata yetu ya Mzimuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni yetu hii kama nilivyokuambia inaendelea sehemu nyingi sana, inaendelea katika sehemu nyingi sana, na leo tumeamua tuanzie hapa, lakini kesho na kesho kutwa tunakuomba tukikuita kama hivi uje uendelee kutuunga mkono, kwa sababu bado kuna sekta nyingi ambazo hatujazifikia na tunatakiwa tuzifikie ili tuendelee kuwaeleza wananchi mema ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake awamu ya 6. Kwa hiyo tutaomba ushirikiano wako bega kwa bega ili uweze kutusapoti, tuendelee kumsemea Mheshimiwa Rais, tuendelee kufichua yale ambayo hapo ambayo hayasemwi au ambayo wananchi hawayajui kutokana na kutokufuatilia, lakini sisi tunataka tuendelee kuyasemea usiku mchana, pahala popote. Kama unavyojua tukisemea ni mengi, kama nilivyokuambia awali, mambo ni mengi mno, ukija kwenye madaraja, kwenye masuala ya biashara, kwenye masuala ya mafuta yalipanda juzi tukatoa hela, mafuta yameshuka. Yote hayo ni mambo mema ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, najua kikao hiki, najua mkutano huu tulimwalika Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya, lakini umekuja wewe kama mwakilishi wake kutoka katika uongozi wake wa wilaya ya Kinondoni. Pia tumefarijika kwa sababu hata kama yeye amebanwa, lakini tunatambua kwamba yuko katika majukumu yake ya kikazi na pia uwepo wake kwako sisi unatutosheleza. Nashukuru sana kwa kufika. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikukaribishe uendelee kutubariki katika kampeni yetu hii ya hatua kwa hatua na mama, kwa sababu kama nilivyoeleza awali kwamba Mzimuni peke yetu, napenda niseme kwamba tumefarijika, tumefurahika. Kama unavyoona sasa hivi Mzimuni pia tuna flyover hapa. Zamani tulikuwa hawa watoto unaoona hapa wanasoma, katika kuvuka barabara ilikuwa ni changamoto, walikuwa wanagongwa na magari, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameliona hilo na akatuletea daraja. Sasa hivi wanafunzi wote wanapita darajani, wanaenda upande wa pili na hakuna tena matatizo ambayo yanatokea ya ajali wala matatizo yote. Hizo zote ni jitihada za serikali za awamu ya 6 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, achilia mbali kuwapongeza, lakini amesema nizungumze machache. Moja la msingi katika kuunga kampeni hii ya hatua kwa hatua na mama, amenielekeza nizungumze yafuatayo. Moja, anafurahishwa sana na kitendo cha jumuiya hii ya wazazi ya kata hii ya Mzimuni kuanzisha hii kampeni ya hatua kwa hatua na mama. Sina uhakika sana, lakini kwa sababu katibu wa wazazi yupo hapa katika wilaya hii, nadhani katika jumuiya ya wazazi katika wilaya ya Kinondoni, nadhani hili litakuwa ni tukio la kwanza la lililofanyika katika jumuiya hii la kuunga hatua kwa hatua na mama. Makofi kwa jumuiya hii. Kwa niwapongeze sana. Nianze na wewe mwenyekiti wa jumuiya hii ya wazazi katika kata hii ya Mzimuni, pamoja na viongozi wenzako wote wa chama, pamoja pia na viongozi wetu wa serikali ya mtaa, ambao wote kwa pamoja tumejumuika hapa kwa pamoja kwa ajili ya kutekeleza haya majukumu. Na jukumu la leo muhimu ambalo nimeelekezwa kulifanya ni kukabidhi hivi vifaa ambavyo ninyi jumuiya ya wazazi katika kata hii mmeviandaa katika kuunga mkono hatua kwa hatua na mama katika kusupport au katika kuunga juhudi zake ambazo ameziwekeza katika sekta yetu hii ya elimu. Kama mnavyotambua kwamba serikali yetu hii ya awamu ya sita sasa hivi imekuwa ikiendelea kutoa elimu bure, na sasa hivi jambo ambalo la kupongeza zaidi, elimu bure sasa hivi haiishii tu kidato cha 4, bali elimu bure inaenda mpaka kidato cha 6. Makofi jamani. Kwa hiyo kuanzia mwaka ujao, kwa mujibu wa bajeti ya serikali na maelekezo ya serikali, ni kwamba elimu bure itakuwa ikitolewa si tu kuanzia elimu za msingi na sekondari, bali zitaenda sekondari katika ngazi ya kidato cha 5 na 6. Na hizi ni juhudi ambazo mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anazifanya katika nchi yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani kama mama? Nani kama mama?
Uchungu wa mwana,
Ajuaye mzazi,
malezi bora kwa mtoto.
fahari kwa mzazi.
Asanteni sana. Kwa hiyo katika hilo mimi niwapongeze sana wananchi, hususan jumuiya hii ya wazazi katika kata hii ya Mzimuni. Lakini jambo jingine ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameniagiza ni kwa waheshimiwa hawa wakuu wa hizi shule, shule ya msingi Mzimuni, shule ya msingi Mikumi pamoja na shule ya sekondari Mzimuni. Ameagiza kwamba msaada huu unaotolewa katika kuunga mkono juhudi za serikali ukapate kuwafikia walengwa. Walengwa ambao ni wale wanafunzi ambao kwa namna moja au nyingine aidha ni yatima au wana changamoto mbalimbali au mahitaji maalum katika jamii zetu. Kama mnavyoelewa, serikali ina support elimu kwa ujumla, lakini bado wanafunzi wetu wana changamoto wengine kutokana na familia wanazotoka, bado hawana madaftari, hawana kalamu, wengine hata mavazi imekuwa changamoto. Lakini kwa sababu jumuiya hii ya wazazi yenyewe imejielekeza zaidi katika elimu, malezi, mazingira pamoja na afya, basi kwa hiki wanachokifanya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameomba waheshimiwa wakuu wa hizi shule basi muendelee kutoa hivi vifaa pamoja na hayo usaidizi wa hivyo vifaa vingine ambavyo walimu pia mtapatiwa, kwa mfano yale maandalio ya masomo, basi yaweze kutumika vile ipasavyo katika kusaidia watoto wetu hawa kusoma vizuri na kuinua ufaulu katika kata hii ya Mzimuni. Mama Samia oye! Wanafunzi oye! Mmefurahi au mjafurahi? Leo baadhi yenu wale wenye mahitaji ambayo ni maalum, kuna yatima wako hapa, hawapo au hawapo? Kuna wale wanatoka familia ambazo kidogo ni duni, wapo au hawapo? Basi serikali yenu kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan na hususan jumuiya hii ya wazazi katika kata hii ya Mzimuni imekuja leo kuwakabidhi hivyo vifaa. Sasa vifaa hivi mtakavyopewa, kama ni madaftari, kama ni nini, ninyi wanafunzi vitumieni vizuri, yatunzeni hayo madaftari ili akapate kuwasaidia katika kusoma muweze kufaulu. Hapa tumeona burudani mbalimbali, tumeona burudani za wasanii mbalimbali wameimba vizuri wimbo wa hatua kwa hatua na mama, lakini pia tumeona pia igizo zuri kabisa ambalo linaelimisha hususan mabinti zetu na vijana wetu wadogo mnaosoma, kwamba msijiingize kwenye mazingira ya tamaa mkaacha kusoma mkakimbilia dunia. Dunia huko nje bila elimu ni vigumu kuishi. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anawaomba sana muendelee kusoma. Sasa nataka mniambie, mtasoma, mtaendelea kusoma au hamtasoma? Mtasoma kwa bidii au mtalegalega? Tunataka tusikie katika wilaya yetu ya Kinondoni, shule zote zilizoko kwenye kata hii ya Mzimuni muongoze. Mtaongoza au hamtaongoza kiwilaya? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameniagiza hayo machache niweze kuzungumza, lakini zaidi ya yote kuwashukuru sana viongozi wa jumuiya hii ya wazazi, lakini zaidi ya yote wale wadhamini ambao wamejitoa, na ofisi ya mkuu wa wilaya itaendelea kushirikiana na ninyi bega kwa bega katika masuala yote, sio elimu tu, hata kwenye malezi. Nimeona kuna bango moja hapa linazungumzia masuala ya kufichua masuala ya ukatili wa kijinsia. Sasa swala la ukatili wa kijinsia umekuwa ukitokea pia katika ngazi za familia, ambapo watoto wetu wamekuwa pia wakifanyiwa vitendo mbalimbali vya ukatili. Sasa tuwaombe pia wananchi pia vitendo mbalimbali ambavyo vikitokea majumbani, tunaomba viripotiwe kwa viongozi wetu wa serikali ya mitaa ambao wako hapa. Viongozi wa serikali ya mtaa wapo hapa pamoja na wajumbe wao. Tunawaomba sana wazazi, sisi ambao hawa watoto ni wa kwetu, tuwalee katika hekima na busara, tuwapeleke, tuwahimize kujishikiza sio tu katika masuala ya elimu, lakini pia kule makanisani na misikitini, ili waendelee pia kuwalea watoto wetu katika makuzi yale yaliyo bora na waweze kutimiza malengo yao. Na hii ndio dhamira kubwa ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akiipigia kelele mara kwa mara. Na hata jana Mheshimiwa Rais wakati anazungumza hapa Dar es Salaam, anazungumza na wale watu wa ile taasisi ya WiLDAF katika sherehe yao ile, amezungumzia sana swala la ukatili wa kijinsia ambao umekuwa ukifanyika asilimia kubwa kwa watoto pamoja na kwa kina mama. Sasa niwaombe wananchi na wakazi wa kata hii ya Mzimuni tuendelee kupinga vita Swala la ukatili wa kijinsia kwa watoto, kina mama pamoja na wale watu wenye mahitaji maalum katika mitaa yetu.